Kuelekea mpango wa serikali wa kuwa na bima za afya kwa wote, waganga wafawidhi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali wametakiwa kuisaidia serikali katika kufikia lengo la kuwa na bima ya afya kwa wote ili kila mwananchi apate huduma za afya kupitia bima. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano uliohudhuriwa na waganga wakuu wa wilaya pamoja na waganga wafawidhi mkoani humo, ambapo zaidi ya waganga wafawidhi 142 wamehudhuria mkutano huo.
Lakini wote kama mnavyofahamu, bunge la mwezi Februari linaenda kujadili muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Na mlikuwa mkiona Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya, Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu mbunge, lakini pia mlikuwa mkimuona Katibu Mkuu Profesa Abel Makubi na viongozi waandamizi mbalimbali wa wizara yetu ya afya, lakini pia na wizara nyingine, Ofisi ya Rais TAMISEMI, taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya wizara. Lakini tumekuwa tukiona hata viongozi kutoka kwenye mamlaka ya udhibiti na usimamizi ya bima nchini wakitoa elimu juu ya bima ya afya kwa wote. Sasa tumekutana hapa watekelezaji watoa huduma kwenye bima ya afya kwa wote, endapo ule mswada wa sheria utapitishwa na ile sheria kusainiwa na kuanza kutekelezwa tarehe 1 mwezi wa 7, watekelezaji ni sisi. Na katika ile mikakati ya uboreshaji au mikakati ya kuhakikisha kwamba bima ya afya kwa wote inafanikiwa ni pamoja na uboreshaji wa huduma kwenye vituo. Tunataka mwananchi ambaye amechangia fedha yake na kujiunga na bima ya afya kwa wote, basi apate huduma ambayo inafanana na thamani ya fedha ambayo amechangia.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema kuna idadi kubwa ya Watanzania ambao bado haijajiunga na mifuko ya bima ya afya na kueleza kuwa kuna umuhimu mkubwa wa Watanzania kujiunga na bima kwani wamekuwa wakitumia gharama kubwa zaidi kwenye matibabu.